Ingie ndio kilichotokea hapa. Ni nini kilitokea?
Wakati anaambia referee, vipi, mbona unaonyesha namba tofauti? Akachukua kopo lile Pablo Franco Martin Matola mfano ambaye big boss vipi? Wakati mwingine bosi akikasirika inabidi upoze kwa ujanja ujanja hivi. Anaweza akageukia Pablo Franco Martin amehamaki kweli kweli, hasira mno. Akakaa maridadi akaambia hii ni zawadi ya Christmas na mwaka mpya kwa wana Simba. Hakika hiyo hapo. Tazame Pablo Franco, Wawa naye amenuna. Inaonekana hakukuwa na maelewano mazuri pale, hajapata nafasi ya kucheza.
Yes, na hilo ni tukio lililotokea baina ya Pablo Franco Martin pamoja na Sergio Pascal Wawa, kwa ambao wamepata nafasi ya kulifuatilia. Kama ulivyoona ni wao walikuwa wanataka kufanya mabadiliko, I mean kuingia, na sijui nani ambaye alimsimamisha Wawa kwenye bench na ikatokea sintofahamu, kwa sababu ilionyeshwa kwamba Henock Inonga Baka ndiye anatoka na anaingia Sergio Pascal Wawa. Baadaye ilionekana kama mwalimu Pablo Franco Martin hakuselect Sergio Pascal Wawa aweze kuingia, na ndo hapo ambapo ikaibuka hiyo sintofahamu ambayo imeonekana hapo, kwa sababu Pablo yeye tayari alisha indicate zile substitution ambazo alikuwa anataka kuzifanya na tayari zilikwisha kufanyika, lakini hiyo ya kuingia Sergio Pascal Wawa inaonekana kama hakuhitaji ama hakutaka mabadiliko hayo yaweze kufanyika, na ndio maana wakati Henock Inonga anatoka aliweza kurejeshwa, akaambiwa rudi na uweze kuendelea na mchezo, na Sergio Pascal Wawa akarejea katika bench. Ni changamoto ambayo imeweza kutokea, pengine kulikuwa na sintofahamu baina ya nani na nani ambao wanatakiwa kutoka na mabadiliko yaweze kufanyika, lakini kama tunavyojua wabongo, ukiingia kwenye social media tumeshaanza ku create dots na kuanza kueleza kwamba fulani na fulani haelewani. Hivi ni vitu ambavyo pengine vinawezekana nyuma ya pazia kuna vingine ambavyo vinaendelea, lakini pia inawezekana tu ni sintofahamu. Ni vibaya kutengeneza stories ambazo hatujui kwamba zimetokeaje na zinaelekea wapi. Pengine baada ya mchezo sasa hivi unaweza kuta wameshayamaliza na wameketi na wanarejea kwenye basi moja na wameombana msamaha kama kuna ambaye alikosea, na maisha yanaendelea. Huu ndo mpira jinsi ambavyo ulivyo, lakini sisi mashabiki huku mitandaoni, wengine sasa hivi kuna watu wamekesha wanasema fulani ana beef na fulani, fulani hamtaki fulani. Nafikiri sio nyakati zake hizi kuweza kuelezea vitu kama hivyo, ni kujaribu kuchukua mambo kwa uhalisia wake na professionalism, na kila mmoja anavyojaribu kuweza kufanya kazi yake kwa 100% ambazo anaweza kuhitaji. Nipe comment yako. Umefuatilia tukio hili pengine kupitia runinga ama kupitia social media ama mimi nilivyokuwekea hapo. Niambie wewe umetizamaje tukio hili la Sergio Pascal Wawa pamoja na Pablo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.